The playlist.
Kwenye upo hapo kuna line unazisema FA FA Escobar usilete uchimbi, na nikianza kukumbuka sana naona Nas ana play sana part kwenye mziki wako. Nas ana impact gani kwa FA?
Nas ni moja kwa moja yani, kusema kweli yani hata ile namna ya uandishi nimemsikiliza sana Nas mwanzoni, nimemsikiliza sana Nas na ilikuwa inaniwia vigumu.
Umemsikiliza sana.
Unajua wakati mwingine kuhamisha yani, kwa sababu yeye anaimba kwenye mazingira yake na vitu vingi kwa wakati wa nyuma tulikuwa hatuvielewi moja kwa moja, kwa hiyo kutokana na mazingira na kuna vitu anasema huwezi kukipata moja kwa moja, lakini namna anavyo rhyme, namna jamaa alivyokama, hata ukisikiliza jamaa anavyo rap, anavyo deliver, yani yuko kama sio mtu ambaye utasema ana mastyle mia mia ngapi, sio hivyo.
Kutokana na mazingira. Yeah. Anavyo deliver.
That's me 100%. Kwa hiyo hapa yenyewe ilibidi ni badilike kwa kuwasikiliza watu wawili, alafu mimi nikakaa katikati yao. Nilikuwa namsikiliza sana Hashim Dogo na Professor J, alafu mimi nikawa nimekaa katikati yao.
Dogo Hashim.
Kama umegundua, Dogo alikuwa delivery yake ni kama guru gangster, na Professor J iko kama anafanya ya moja kwa moja, yani anakupa lugha ya picha nini, rap yake ni rahisi, kila mtu anaweza kusikiliza. Ya Dogo sio kila mtu anaweza kusikiliza.
Anakuelezea.
Kwa hiyo mimi nilikuwa nataka kukaa katikati kwamba yeye nataka ni rap vitu deep, lakini kila mtu bado aweze kusikiliza.
Umeplay part hizo mbili. Kuelewa, yeah.
Kwa hiyo ni mchanganyiko wa vitu vingi, na Nas ni mmoja wa watu niliowasikiliza sana.
Lakini pia kuna line nyingine unasema baggy jeans swag sio miaka 17, something like that.
Yes.
Na mara nyingi sana umeonekana una mavazi hayo baggy jeans nini, na ilianza kwenye Alikufa kwa Ngoma, hata the video ukitazama ya way back kidogo, lakini mpaka leo hiyo ni nini hiyo?
Baggy jeans nimeona mpaka wimbo wa wiki hii iliyopita una kama siku 4 5 wa 50 Cent. Amemponda mtu, anamdisi mtu, anamwambia unakuja na kijinzi chako kilichokubana bana.
Jay-Z pia naye aliwahi kuachana kwenye Death of Autotune.
Yes, kwa hiyo hiyo ni watu wanaofanya ile hip hop ambayo mimi nawaangalia bado hawavai vijinzi vya kubana.
Watu wametoka kwenye mstari, eh? Fundamentals.
Yani ni nje ya mstari. Nafikiri sio mabagi sana. Sasa hivi hata ukiangalia suruali zangu, look at me. Sio baggy per se, lakini yani sio suruali ya kubana, my nuts won't fit.
Sio tight hivyo. Sio baggy, sio tight. Yeah.
Kwa hiyo niko hapo hapo, yani misingi siamini kwamba nitapendeza kwanza hata kwa kuvaa vinguo vya kubana bana. Katika miongoni mwa watu wanaopata, siamini nitapendeza.
Hauamini kama utapendeza.
Miongoni mwa watu wanaopata shida sana ni wale designers wa suti wanaokuja kunipima. Basi jiachie bana, mimi yani nitakuwa siwezi hata kupumua, ukinyosha mguu hivi utakuwa nani, unajisikia kama utaichana. Kwa hiyo jamaa wanapata shida, wananipeleka peleka kidogo, wanazibana, lakini
Bado uzizimiki nazo nani?
bado hatwendi moja kwa moja hivyo. Yani niko katikati katikati hapo. Nataka kwenda na wakati, lakini sitaki kuacha kabisa misingi na jinsi ambavyo watu wa hip hop wanatakiwa kuvaa.
Yeah. Huo msingi wa baggy na nini na nini, a little bit ukituchana leo nadhani itakuwa ni sawa sana. Msingi wake na nini, the root hasa.
Root ni vile vile, unajua hip hop kama ni utamaduni, ni way of life.
Ni culture hiyo.
Yes, ni culture nzima na hip hop ina mavazi yake, ina unajua ile misingi mitano. Kati ya misingi mitano mavazi yako.
Yes.
Kwa hiyo sio kwamba unaweza kuvaa kila kitu tu.
Yeah.
Usiwaangalia wa Negroes wa siku hizi watu wanavaa mpaka magauni wanapiga picha ya cover. That's not hip hop, man.
Na mashati haya yana maua maua sana.
Haiwezi kufika huko.
Rangi rangi nyingi sana.
Kwa hiyo hip hop inaenda DJing, MCing, graffiti, ndio hizo gear zinakuja humo.
Graffiti.
Huwezi kuvaa kila kitu tu afu ukawa unakuja kuimba hip hop. Ukija na shati lako limefanya fanya nini sijui hivi, hatutaelewana yani. Kwa hiyo ni misingi iko hapo.
Okay.
Yes.
Sawa, last time ulikuja pia hapa ukaniambia kwamba kuna plan za kuwa na lebo na namna hiyo na kuhakikisha industry ya Bongo Flava mnaichukua kwenye next level. Level iliyofika ni level ambayo imefika sasa hivi, lakini ilivyokuwa na mpaka hapa imefika, kuna hatua zimefanyika, lakini kulikuwa kuna zile plan za kusema kwamba kuna lebo ambayo itakuja itakuwa ni zaidi ya Zaidi tu ya kumsimamia msanii ili mradi ni kuwekeza kabisa na kuchukua mziki serious na kufanya kuwa hiyo biashara ambayo itakuwa kila mtu anaweza akaona kwamba hapa kuna kitu kilifanyika. This time sana unafanya na Maua Sama. Kuna plan labda ya kumchukua msanii mwingine au bado unaona inabidi uhakikishe mpaka Maua anasogea zaidi ya hapa alipofika then uchukue msanii mwingine, kwa sababu kuna watu wana wish siku moja Mwana FA naye aje awavutie waya au aweze kufanya nao kazi kama ilivyokuwa kwa Maua?
Kusema kweli hata mimi bado napata messages nyingi ile mbaya.
Wana kurequest sana, eh?
Yes, naona na sio kwamba niko katikati, sio kwamba najisikia vibaya, lakini najisikia vizuri pia kwamba watu wanahangaikia vipaji vyao sasa hivi.
Yeah.
Now kikweli miongoni mwa watu 10 mtu ambaye unaweza kusema anasimama kwa kipaji chake ni exceptional, unaweza ukapata mmoja ama usipate kikweli. Ubaya wa muziki again, mimi nasema kila siku sio kama riadha. Riadha mnakimbia, anafahamika wa kwanza huyu, wa pili huyu, mpaka wa mwisho.
Yeah.
Lakini muziki kila mtu atakuwa na maono yake.
Yeah.
Wewe utasema hata sielewi kali ile mbaya, kuna mtu mwingine atasema hamna wimbo humo. Kirahisi tu.
Yeah.
Ushajua. Kwa hiyo natamani ningekuwa na uwezo wa kusaidia watu wote, kuambia watu wote bana, wewe utakwama au muziki wako unaoenda nao utafika mahali utakwama.
Yeah.
Lakini siwezi kikweli. Na hata umeona struggle yangu na Maua mahali ilipo imechukua muda mrefu kinoma. Sasa
2010 na kitu pale.
siwezi kujipa mizigo 13.
Kwenye So Crazy mpaka leo, yeah.
Siwezi kujipa kazi nyingine ambazo najua nitashindwa kuwasaidia ama nitakuwa sio nani ngazi ya kushuka chini kuwakwamisha watu. Kwa hiyo kusema sasa hivi naweza kuchukua msanii mwingine hata iko nje ya uwezo wangu.
Okay.
Nataka kufanya vitu nilivyo navyo mkononi, nihakikishe vinaenda vizuri, alafu tutaanzia hapo na kuendelea. Pengine huko mbeleni tutafungua milango kwa watu wengine.
Ya kizazi sana hiyo.
Yes.
Na the label ile ambayo nilikuwa naigusia.
Yes, label ndio hiyo. Sasa hivi tuna manake ni partnership kati ya sisi na Mkito.
Yeah.
Na ni mimi AY na msanii ambaye anakuja chini ya mwamvuli wangu, manake mimi nikienda kwenye label Maua anakuja moja kwa moja.
Definitely, yes.
Definitely. Lakini ndo hapo tu ilipoishia. Tunajaribu kuhakikisha kwamba hii kwanza vinaenda, alafu ndo tutaangalia namna ambavyo tutaweza ku bring in other people.
Farid
Farid hayuko, Alikuwa na plan Cheusi Dawa.
hakuwa kwenye picha. Ah, okay.
Farid ana Cheusi Dawa. Kwa hiyo yeye alikuja tu, pengine atakuwepo baadaye, lakini inategemea mazungumzo kati ya Cheusi Dawa na Mkito.
Jinsi gani vinaweza vikawa pamoja.
Na ilivyo, unajua sasa hivi hutaki kusainiwa, yani hutaki kumchukua mtu mkubwa kama Farid umsaini. Unataka kumpa partnership. Yani anatakiwa kuwa na record label yake, lakini record label yake inafanya kazi na record label yako. Marekani unajua kuna major record labels ziko 5 tu.
Yeah.
Alafu hizi record labels nyingine ni record label vidogo dogo, ndio maana Ndio maana unaona Interscope, Aftermath, Interscope sijui nani nani.
wanafanya hizo partnership.
Aftermath sio major label. Unaona Aftermath ni label ya Dre, lakini Bado yenyewe sio major label, inafanya kazi chini ya mwamvuli wa label nyingine kubwa.
Dre tu mwenyewe. Kuna watu.
Hivyo ndio inavyotakiwa kuwa, kwamba watu wanatakiwa kuwa na label zao, lakini una major labels kadhaa tu za kuweza kupush industry nzima.
Ina push industry
Yes. Kwa hiyo tunataka kufungua studio, Hami awe anafanya kazi ya kumix na mastering ya hizo nyimbo.
na kumaster
Watu wanarekodi popote wanaporekodi, wanaleta files, wanaifanyia kazi, Hami anaifanyia kazi hiyo product yao, tupate end product ambayo nafikiri ita set levels nzuri hata kwa radio zetu na media zetu nyingine.
Yeah, na hata huko kimataifa.
Kuhusiana na yes, muziki wetu ni kitu cha muhimu sana, na pengine mtu kama hana experience ya kutosha anaweza akaona kama sawa tu hii ya Mwana FA ina sound sawa tu na ile ya nani, sijui.
Kuna tofauti kubwa sana.
Tofauti kubwa, wewe unajua, utakuwa unajua, yani unausikia muziki tofauti kabisa.
Sana. Yeah. Yeah. Tofauti sana.
Ndio hicho tunachojaribu, pengine tutasaidia industry nzima. Yes.
Yeah. Nadhani imeanza pia kwenye Turn Up ya Country Boy.
Yes, Turn Up, Mazoea tulifanya hivyo.
File ilianza same. Mazoea, yes.
Yes, mi sio, nilimwona Estukizo wakati jamaa imemixiwa ame break file. Na teknolojia zilivyo sasa hivi wanaweza karekodi mtu popote, tukaja tukamalizia hapa, shughuli ikaisha.
Ikatumwa, yeah. Yeah.
Na tutahakikisha kwamba haiwi expensive sana kiasi kwamba kila mtu aweze kuafford, ili mradi tuwe Tusaidie mziki uwe na quality ambayo tunafikiri unatakiwa kuwa nayo.
Kuafford. Basically ni kurejesha hizo charges tu kidogo na nini vitu viende.
Yes. Again ndo nasema ni vitu ambavyo viko, lakini kama unasikiliza kwa sikio la kawaida tu unaweza kuona hizi nyimbo ziko sawa, lakini haziko sawa.
Yeah.
Quality ya nyimbo zinatofautiana sana.
Yeah.
Na mimi ni mmoja wa watu wabishi sana, mimi naweza kumrudisha producer studio kwa sababu ya snare moja tu imegonga mahali fulani, sitaki. Kwa hiyo nafikiri it's time sasa tutengeneze quality nzuri ya muziki wetu.
Definitely.
Yeah.
FA, kuna sauti ya mtoto wa kike humo ndani anasema, where you calling from?
Where you coming from?
Where you coming from? Yeah.
Yule Alain.
Alain wa Jamaica.
Alain dada Mjamaika, dada mmoja anaimba reggae, mmoja wa watu ambao mwanzoni naanza kusikiliza reggae nimewasikiliza sana yani. Yani mimi ni mmoja wa biggest fan wa Alain.
Wa Alain, yeah.
Yeah, so we are good friends. We are good friends na hata kurekodi studio yeye alifanya kurekodi as a voice note akanitumia.
Hiyo ni voice note.
Voice note yani nimwambia bana nataka useme where you coming from. Nilisema mimi mwenyewe. Ilikuwa hata Maua hajaingiza. Where you coming from, lakini nataka kwa iwe na accent ya Kijamaika.
Yeah.
Kwa hiyo akaniambia unataka yani kama unarudi nyumbani umelewa umefanya nini asubuhi afu kwa hiyo mimi nakasirika, mimi mwanamke wako nakasirika, ngambia something like that.
Itengeneze hiyo picha.
Kwa akaimeza, lakini idea ni kwamba mimi namsifu mwanamke huyu kwenye hata sielewi.
Akawa idea.
Afu yani mpaka ananishangaa wewe kwani umetoka wapi na wewe? Yani ndio hivyo, mimi mwenyewe hata sielewi yani mimi nimepatwa na nini. Kwa hiyo akanitumia voice note one tag.
Kwa ikaisha.
Hami akaihamisha, akaichukua akaigonga huko.
Wow. Bana, technology imebadilisha sana vitu eh.
Technology hatari, hatari.
Yes, ya kizazi sana hiyo. And then hapa katikati na mwishoni mwishoni kuna lile gita fulani vile imecharazwa kama kwenye Santeni kwa Kuja. Yeah, kuna gita fulani vile la kizazi sana.
Yule ni mzee wangu mmoja, hataki kuitwa wazee wale watu, lakini Bamodi anapiga njenje pale, soloist wa njenje Kilimanjaro Band.
Yeah.
Kwa sababu kama nilivyosema mimi msumbufu kweli, nimwambia Hami hii ngoma haijatimia, inataka gita hii. Inataka gita au saxophone, chagua, lakini kimoja lazima kiingie.
Kwa likapigwa live.
Akaniambia bana gita kwa sababu ya uregerege wake ulivyo hii, nafikiri gita itapendeza zaidi.
Kiingie, yes. Yes, gita na reggae zinaenda.
Yes, kwa hiyo nikaenda nikamchukua mzee wangu yule, nimemweka studio kuanzia saa 1 usiku mpaka kama saa 9 hivi. Nafanya fanya vitu vingine na Maua ndo alikuja kuingiza vocals siku hiyo.
Okay.
Kila kitu kikanatia. Mzuri sana sana, fundi ya.
Yeah. Unapenda kufanya kazi na Njenje. Last time nadhani kuna show ilikuwa unafanya live ile na wenyewe ndio walikuwa wana perform.
The finest, yes.
The Finest, yes.
Yes.
Unaamua kuibadilisha taswira kabisa ya game inavyotakiwa iwe ya.
Nafikiri hicho ndo kitu kinachotakiwa kuwa. Kwa mfano unakumbuka Jay-Z alifanya na
Wale nani Lincoln, yeah, Linkin Park.
Linkin Park. Yes, yani ni vitu ambavyo watu wanatakiwa kwanza muziki uunganishike. Alafu pia kuna watu wana ufundi ambao pengine kizazi chetu chote kinaukosa. Unajua kuna vitu haviji na mafunzo tu ya moja kwa moja, vinakuja na experience.
Yes.
Ukikaa na wale wazee bana, yani kila mnachoongea kuhusu muziki wanakushangaza. Kila kitu wanachosema Njenje wanakushangaza. Mimi ndo bendi yangu bora Afrika Mashariki, Kati na Kusini mwa jangwa la Sahara.
Ya kizazi sana.
Kikweli kabisa na kikweli experience zao zinakufanya ujue kama hujui kitu bado.
Yeah. Bado kuna vitu vingi inabidi uvifanye.
Kuna kitu inabidi ufanye na hata ile taswira. Kwa mfano unajua wale wana wapenzi wao. Usikii Njenje wakitangaza redioni sijui Jumamosi tutakuwa wapi, kimya, lakini ukienda kwenye show yao imejaza mwaka mzima.
Yes. Wana fan base, yeah.
Hata Januari wana fan base yao.
Yeah.
Na wana watu wazima nini, unaenda pale unakuta wazee, mawaziri, watu nini, watu wanafanya maamuzi.
Watu wenye maamuzi.
Sasa unawapataje wale? Kwa mfano Njenje wakisema bwana tunampigia Mwana FA live nyimbo zake, lakini zitakuwa zinapigwa na Njenje, ufeel kwamba kuna mtu mwingine atakuwa anataka ambaye sio hata wa kizazi cha Mwana FA atataka kusikiliza.
FA, so FA ata pull crowd yake na wazee wata pull crowd
Na mziki ulikuwa una sound vizuri sana. Hakuna mtu, narudia, hakuna mtu amewahi kupigiwa live kwenye kizazi chetu ikatoka vizuri kama Njenje walivyonipigia mimi.
kwenye The Finest.
I guarantee you. Yani ndo ilivyo.
Ufundi ule na experience.
Ufundi mwingi na sound inatoka vizuri, experiences zao sasa hapo ndo zinapo take place.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nafikiri nitakuwa na muda mrefu sana na Njenje bado.
Okay.
Kuna vitu vingi vinakuja na naamini nitakuwa nafanya nao.
Yeah.
Nitawashangaza zaidi huu mwaka 2018. Kila wakati nikipata nafasi mi huwa naomba kwamba watu waendelee kusupport. Hakuna namna yoyote ya muziki utafanyika bila support ya watu.
Definitely.
Na kama ningekuwa najiimbia mwenyewe watu waone support, ningekuwa pengine nafanya kazi benki tu sasa hivi. Naimba bafuni, unaendelea na shughuli zako.
Una enjoy tu.
Lakini kwa sababu watu wanasikiliza, watu wanausupports muziki, watu wanaweza kutoa hela zao na support zao za aina yoyote. Muziki ndio maana unaendelea kufanyika. Na uangalia kwenye level kubwa zaidi, kwa sababu hauishii kwenye kusaidia wasanii tu kimaslahi, lakini unaweza kuajiri watu wengi zaidi. Athari zake zinaweza kuwa chanya sana kwenye uchumi wa nchi nzima.
Definitely.
Na kwa hiyo mtu akiusupport muziki asione kwamba anasupport wasanii, ajue kwamba anasupport wasanii wakati anasupport uchumi wa nchi nzima.
Yeah.
Yes, ndio picha kubwa ambayo watu wote wanatakiwa wawe nayo.
Kuna siku nilitweet like a month ago nikasema Tanzania ya viwanda, Bongo Flava ni kiwanda kikubwa sana ambacho kinatoa ajira.
Niliona.
You saw that, eh?
Yes.
Yes, inatoa ajira kwa vijana ambao wamekata ringi wako mtaa, akimsaidia yani yule msanii akiwa amefanikiwa, anasaidia familia zake huku nyuma, lakini pia kuna watu katika ile familia tena na wenyewe wanamtegemea. Ataenda atanunua kitu, atainvest, itarudi tena kwenye pato la taifa na nini. Kwa hiyo ni kiwanda kikubwa sana na tunaenda na Tanzania ya viwanda, so Bongo Flava ichukuliwe kama kiwanda kikubwa ambacho kinatoa ajira lakini pia kinasaidia kwenye pato la taifa. Yes, boys and girls, ladies and gentlemen, isikilize tena Hata Sielewi, Mwana FA, Falsafa na Maua Sama, moja kati ya ngoma ya moto sana.
The playlist.